Point yangu is very clear, Mr. Speaker. Tuko na two groups.
Sasa umenyonya.
We Masai, nyamazeni bwana.
Haya, order members.
Mr. Speaker, tuko na two groups, Mr. Speaker. Tuko na group ya Oburu Odinga na tuko na group ya Babu Owino na hao wengine. Speaker, mimi chenye naweza kusema, kwanza mimi kama Oriati Bim siwezi follow Oburu Odinga. Siwezi. Mtu amechoka, mtu amechoka, then baada anasema eka mawe, eka mawe. Unasikia? Saa hii sisi hatutaki jokes. We don't want mayors, Mr. Speaker. Spearness, Mr. Speaker. These people, mtu kama Oburu anasema eti sisi kama Wajaluo hatutaki kukuwa deputy president, hatutaki kukuwa president. Mtu kama Oburu anasema vitu kama hizo. Tena anasahau kitu alisema, tena akiamuka akishakunywa bia zake eti tuna target hiyo vitu. Hiyo hakuna bwana. Hiyo hakuna. So Oburu, unajua mi sometimes nashangaa sana na Mungu. Unaweza pata Mungu alichukua mtarajiwa akawacha marehemu. Juu vitu zenye huyu jamaa anasema, juu vitu zenye huyu jamaa anasema, vitu zenye huyu jamaa anasema, by the way, mimi endani na mimi. So Oburu Odinga must know what we want, Mr. Speaker. Because right now, Mr. Speaker, youth are passing through a lot, Mr. Speaker. Youth are going through a lot, Mr. Speaker. And we are coming to those seats. And there's no laughing about it. We will not show you a smiling face. Mimi kama Oria naenda kukuwa senator wa Siaya County. Nashinda nikisema hapa, nyinyi mnadhani ni joke. 2027 niko kwa ballot. Because I'm a lawyer by profession, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, so Mr. Speaker, so Mr. Speaker, hao watu watashangaa sana 2027. It is going to be a massive, Mr. Speaker. It is going to be a war. A war between wise and fools. And mi naamini kwa group ya kina Oburu watu washafika 80s, wanakanyaga 90, wataki kutuachia nafasi, those are the fools. And I'm not afraid to say that. Uliona vitu wanasema kule nini kule Siaya County? Eti Joho, Joho. Huyu jamaa ni comedian. Hata mahali Raila ako huko mbinguni anasema atakujia ndugu yake very soon. We want space bwana. We want space. Tunataka kuoccupy those space, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sina chuki na Edwin Sifuna. Sina chuki na Edwin Sifuna. Na mimi chenye napenda kuambia Edwin Sifuna. Usiseme unalinda wananchi na wananchi wenye unafaa kuanza nayo ni sisi wana Nairobi. Right now watu wa Red Cross walitutumia messages kwa simu ya kwamba kama unaishi karibu na mto huko anza kuhama. Unasikia? Na vitu kama hizo inafaa kuangaliwa na county government na senator wa Nairobi. Yeye ndiye anafaa ku oversight na kuangalia the amounts yenye inafaa kutumika Nairobi, venye pesa za Nairobi inatumika. So Edwin Sifuna anafaa kufanya kazi yake, sio kutembea tembea huko akitangaza venye Ruto anafaa kuenda one term. Unasikia? Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, Mr. Speaker, we are going to support only leaders who will serve our interests, Mr. Speaker. We are going to support leaders who knows that we are going with hunger, Mr. Speaker. We are lacking school fees, poor education, poor medication, Mr. Speaker. Hao wanasiasa sahii wanatupimia akili sana, lakini mnaenda kupata akili yetu imejaa saa hizi, Mr. Speaker. 2027 hakuna Raila kwa siasa. Sasa piga siasa yako ukijichunga. Mimi nilisema nakuwa senator wa Siaya County. Niko na goons, sina pesa. Ndio pesa natafuta saa hii. So mtu yote mwenye ataingia kwa laini yangu napita na wewe. So Mr. Speaker, nikimalizia mimi ningependa kuambia mayouth. Ningependa kuambia mayouth 2027 tukue so careful with this government kwa sababu Ruto hatacheka na mtu. Anataka yeye pia a retain seat yake. Na ukitaka kumwambia one term na uwezi fikiria 25 hours in a day kama Oria Tibim, then achana za siasa. Mr. Speaker, thank you.